Ndugu watazamaji na wasikilizaji, mtakumbuka kwamba katika vipindi vilivyopita tumezungumzia mambo ya yani mifano, matukio maalum yanayotuonyesha maana ya siasa, demokrasia na haki za binadamu. Na matukio hayo tumechagua mawili ya humu nchini ambalo ni tukio la Ukawa ambalo ni wabunge kususia vikao vya bunge kutokana na naibu spika eti kuendesha mambo yake kibabe, na tumeeleza vizuri katiba inasemaje na kadhalika. Na pia tukio la pili ni uundaji wa umoja waliouita UKUTA na vyama hivi vya upinzani katika bunge, ambapo nia yao ilikuwa eti ni umoja wa kupinga udikteta Tanzania, eti wanapinga udikteta wa Rais John Joseph Pombe Magufuli ambaye wanaona kwamba alikuwa anaendesha mambo yake kibabe, na hii ilitokana na Rais Magufuli kuchukua hatua za kinidhamu kwa wale ambao walikuwa wanakiuka misingi ya kinidhamu katika uendeshaji wa serikali. Sasa hawa wapinzani walitaka walete vurugu ili serikali iweze kuchukua hatua za kwa wananchi ili wananchi waweze kuchukia serikali. Na mfano wa tatu, na tumeona jinsi katiba inavyotoa mamlaka na madaraka kwa rais na rais alivyokuwa amesimama kwenye misingi ya demokrasia. Na mfano wa tatu ni mfano wa Rais Kabila wa Kongo, matatizo yaliyompata Rais Kabila. Tuliona kwamba rais ya Kongo ilipata uhuru wake mwaka 1960 chini ya rais wa kwanza Patrice Lumumba, lakini baadaye jeshi lilipindua Patrice Lumumba likamuua. Kwa hiyo jeshi likaanza kutawala nchi chini ya Mobutu Sese Seko, na hiyo ilikuwa ni mwaka wa 1961. Kwa hiyo iliendelea kutawala, jeshi liliendelea kutawala Kongo mpaka mwaka 1997 ilipopinduliwa na Laurent Kabila. Laurent Kabila ni baba yake Joseph Kabila wa sasa, yaani tunayemzungumzia. Na Laurent Kabila vile vile akaja akauawa na akapinduliwa na kuuawa, lakini hakupinduliwa. Mtoto wake akashikilia serikali na hivyo akaendelea kuiendesha, na mtoto wake huyo ndiye huyu Joseph Kabila. Sasa Joseph Kabila alipochukua madaraka alirudisha demokrasia nchini, naye akachaguliwa mara mbili kama rais wa Kongo, na hivyo akarudisha demokrasia katika Kongo. Hivyo sasa Kongo kwa wakati huo, mwaka huo wa mwaka 2021 alipochukua madaraka, Kongo ilianza kuwa na ni nchi ya kidemokrasia, lakini hapo kabla ilikuwa chini ya jeshi. Hivyo sasa tunapokuwa tunazungumzia juu ya serikali ya Joseph Kabila, DRC ilikuwa inatawaliwa chini ya utawala wa kidemokrasia. Hivyo Kongo bado ilikuwa ni changa mno, na mpaka sasa hivi ni changa mno katika mambo haya ya mfumo wa kidemokrasia. Nchi za Magharibi pamoja na Marekani kwa miaka mingi walikuwa rafiki na Mobutu na walimwacha akaendelea kutawala jinsi alivyokuwa anataka. Baadaye Rais Kabila alileta hali ya amani na utulivu katika nchi ya Kongo, ingawa bado kuna makundi ya kigaidi kutoka hasa nchi za jirani kama vile Rwanda, Burundi na Uganda. Hivyo, ingawa nchi ya Kongo ina utulivu na amani kwa kiasi fulani, lakini bado usalama na amani ya taifa viko mashakani. Hata hivyo, licha ya hali hii ya wasiwasi wa usalama katika Kongo, bado kulikuwepo na vyama vya siasa vyenye kuungwa mkono na nchi za Magharibi na Marekani vilivyojaribu kuleta fujo na vurugu katika nchi kwa madai ya kumtaka Rais Kabila atoke madarakani ili na wao watawale. Na madai yao yalisisitiza katiba ya nchi inayotoa mihula miwili ya urais. Tume ya uchaguzi ilieleza matatizo yaliyojitokeza na ikasema kuwa uchaguzi usingeweza kufanyika mpaka Aprili mwaka 2018. Sasa mazungumzo yalifanyika kati ya Rais Kabila na baadhi ya vyama vya upinzani ili kuweza kuunda serikali ya mpito. Hata hivyo, baadhi ya vyama vya upinzani vilikataa kujiunga katika mazungumzo hayo na hivyo kukataa kutambua makubaliano yaliyofikiwa ya serikali ya mpito. Yenyewe viliendelea kusisitiza kuwa Rais Kabila atoke madarakani ifikapo mwisho wa madaraka yake, yaani Desemba 2016. Pamoja na vyama vya upinzani kusisitiza uzingatiaji wa katiba ya nchi, kitu ambacho vyama hivi vilijua kitaungwa mkono na Marekani na washirika wake wa Magharibi, Rais Kabila alishaahidi kufuata katiba bila kutetereka. Lakini vyama hivyo havikutaka kukaa meza moja na Rais Kabila kuzungumzia matayarisho ya uchaguzi ujao. Badala yake viliendelea kusisitiza Rais Kabila kuachia madaraka Desemba 2016. Walilosahau ni kwamba katiba ya Kongo inasema rais aliye madarakani atakabidhi madaraka yake kwa rais aliyechaguliwa siku ambayo rais ataapishwa rasmi. Kikatiba, huo ndio unakuwa mwisho wa madaraka ya rais aliyopo madarakani. Haijaeleweka kwa nini vyama vya upinzani vilisisitiza Rais Kabila akabidhi madaraka yake ifikapo Desemba 2016. Je, angemkabidhi nani? Asingemkabidhi waziri mkuu mteule, maana katiba haijaeleza hivyo, na tume ya uchaguzi pamoja na vyama fulani vya upinzani waliisha kubaliana na tarehe iliyokuwa imepangwa na tume, yaani Aprili 2018, kipindi cha karibu mwaka mmoja na nusu. Kwa nini bado vyama hivi vilishikilia Desemba 2016? Maelezo ya swali hili pamoja na hali nzima ya Kongo yanapatikana katika utafiti wa wataalamu na maelezo yao kuhusu aina za wanasiasa. Mtakumbuka tulishazungumzia kipengele hicho, inaitwa kipengele namba 5, kinachozungumzia siasa na wanasiasa na siasa huko nyuma katika kipindi cha pili. Katika kipengele hiki wataalamu waligundua kuwa kuna aina mbili za wanasiasa. Aina ya kwanza ni wale wenye tamaa za kutawala. Aina ya pili ni wale wenye uwezo na vipaji vya kutawala. Kutokana na utafiti huo, ni wazi kuwa hawa waliokuwa wanasisitiza na kung'ang'ania Kabila kuachia madaraka ifikapo Desemba 2016 bila kujali katiba inasemaje, ingawa walikuwa wanasisitiza katiba kufuatwa, na bila kujali matatizo yaliyoelezwa na tume ya uchaguzi na kukubaliwa na kikao cha pamoja, watu hao ni wale wenye tamaa ya kutawala.
bila kujali hali ya taifa, yaani amani na usalama wake, ila waliloliangalia ni Rais Kabila kuachia madaraka ili wao watawale. Pia katika kipengele hicho cha tano tuliona kuwa wataalamu hao, yaani Wagiriki wa zamani, walipendekeza sababu kuu mbili zinazokuwa zinawasukuma binadamu kuhodhi madaraka ya nchi, nazo ni hizi zifuatazo. La kwanza, ili waweze kusaidia nchi zao na watu wake kufanikisha maendeleo yao, na ya pili ni ili waweze kutimiza malengo yao binafsi. Kwa hiyo unaona kwamba kuna lengo la kwanza ni la umma, ni la kidemokrasia, lakini lengo la pili ni la ubinafsi. Hivyo ni wazi kuwa vyama hivi vilikuwa vinaendelea kung'ang'ania Rais Kabila kutoka madarakani. Nia yao ilikuwa ni uchu wa utawala na sio amani na usalama wa taifa na wananchi wake. Jambo hili linathibitishwa na hali halisi kuwa kiongozi mkuu wa upinzani huu alikuwa ni Tshisekedi, ambaye ni baba yake Rais Felix Tshisekedi wa sasa tunavyozungumza, ndiye anayetawala Kongo, Felix Tshisekedi. Sasa huyu aliyekuwa anaongoza mabishano yote haya alikuwa ni Tshisekedi, baba yake Felix Tshisekedi wa sasa, ambaye huyu Tshisekedi huyu baba aliwahi kufanya kazi na adui mkuu wa Kongo, yaani Mobutu Sese Seko. No, wameharibu nchi hii ya Kongo. Tshisekedi huyu alikuwa ni waziri mkuu katika serikali ya Mobutu mwaka 1992. Sasa Kabila amerudisha demokrasia katika nchi ya Kongo. Mtu yule yule aliyeharibu nchi anataka kuchukua madaraka na kuirudisha nchi nyuma tena. Hivyo alilotaka sio utulivu, amani na usalama wa Kongo, ila alitaka Kongo kuendelea na vurugu ili apate nafasi ya kujinufaisha yeye pamoja na kuwanufaisha wale waliokuwa nyuma yake, yaani waporaji wa mali ya Kongo. Lililoshangaza zaidi ni kuona Marekani na nchi za Magharibi, nchi tunazozidhani zinaelewa umuhimu wa kuzingatiwa kwa katiba kwa usalama wa nchi husika na watu wake, ziliendelea kukuza tatizo la Kongo kwa kuunga mkono vyama hivi potofu badala ya kuunga mkono makubaliano ya kuunda serikali ya mpito chini ya Rais Kabila. Maelezo kuhusu msimamo huu wa nchi hizi za magharibi au za kifahari ni rahisi na wazi. Sababu kubwa ya nchi hizo kuunga mkono vyama hivi potofu ilikuwa ni kwa lengo la kufaidi utajiri wa Kongo na biashara ya silaha. Tangu enzi za Mobutu, nchi hizo zilikuwa zikipora mali ya Kongo kama vile madini, mazao ya misitu, wanyama na kadhalika. Kutokana na Rais Kabila kuendesha mambo yake kwa uwazi na uadilifu, jambo lililothibitishwa katika muda wake wa utawala wa zaidi ya miaka 10, inaonekana wazi kuwa mianya ya uporaji wa mali ya nchi za Kongo ilizibwa, na hali hiyo iliwakasirisha sana. Pia nchi hizo za kibepari zilitegemea kuuza silaha zake za vita huko Kongo iwapo hali ya mtafaruku ingeendelea, badala ya utulivu na amani ambavyo vingeletwa na ukabidhianaji kwa amani kati ya Rais Kabila na yule ambaye angechaguliwa. Maana tukumbuke ule msemo wa wakati wa wakoloni, msemo wa Kiingereza uliokuwa unasema divide and rule, yaani tenganisha utawale. Wao nia yao ni kutenganisha nchi isiwe na umoja na mshikamano, ili wao waweze kufaidi kuwatawala vile vile na kupora mali ya nchi. Msimamo huu wa nchi za kibepari umeshamiri sana hivi sasa kote ulimwenguni, kama vile Libya, Misri, Iraki, Afghanistan, Yemen na Somalia na kadhalika. Mahali popote palipo na vurugu na misukosuko, nchi hizi zinafaidi kwa kuuza silaha zao za vita na kupeleka wanajeshi wao eti kuleta amani, ambapo lengo lao hasa linakuwa ni ajira ya watu wao. Kongo ilichokihitaji kwa wakati ule ni amani na utulivu ili iweze kujenga umoja, mshikamano na uchumi wake. Pia ilihitaji misaada ya kupambana na magenge ya wahalifu wenye silaha kutoka nchi za jirani yanayoharibu amani na usalama wa wananchi wa Kongo katika sehemu mbalimbali kama vile Kivu, Beni, Butembo na sehemu nyinginezo. Nchi hizi za kibepari ni vizuri zikakumbuka kuwa kipaumbele cha Kongo ni kuendelea kudumisha amani, usalama na mshikamano wa Kongo na kulinda mali ya Kongo ili iwafaidi watu wa Kongo badala ya kuwafaidi waporaji kutoka nje. Demokrasia ya Kongo isingeletwa na Rais Kabila kutoka madarakani Desemba 2016, ila ingeletwa na uchaguzi huru na wa haki uliopangiliwa vizuri na kuendeshwa kwa amani tarehe iliyokuwa imepangwa. Tuzingatie maoni ya mtaalamu wa siasa aitwaye Lucian W. Pye. Pye ni Pye, katika kitabu chake kiitwacho Aspects of Political Development, Aspects of Political Development, ambaye anasema hivi na nukuu, kuacha tu milango wazi kwa ajili ya ushirikishwaji wa wananchi ambao kwa wakati huo wako katika hali ya misukosuko na wenye uelewa mdogo wa kisiasa inaweza kuharibu kabisa uwezekano wa kuundwa kwa serikali halali. Mwisho wa kunukuu. Nadhani umeipata. Jambo hilo hatimaye linaweza kuendeleza misukosuko na vurugu. Kama kweli lengo la kila mwananchi wa Kongo ni kudumisha hali ya utulivu na mshikamano wa Wanakongo wote, basi kila mmoja alipaswa kuunga mkono makubaliano yaliyofikiwa ili hatimaye uchaguzi ulio huru na wa haki uzae utawala wa kidemokrasia. Pia hatimaye pia nchi za Magharibi na Marekani hazina budi kubadilisha mtazamo wao wa kibepari na kuheshimu mtazamo wa nchi za ulimwengu wa tatu. Kwa bahati nzuri, viongozi wa kanisa Katoliki nchini Kongo waliingilia mambo na kuunganisha Tshisekedi na chama chake na mazungumzo ya uundaji wa serikali ya mpito na kuleta maelewano kati yao kwa misingi ya kuendelea kuunda serikali ya mpito chini ya Rais Kabila kama ilivyotangazwa tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2016. Tofauti ya makubaliano ya sasa, yaani ya mwaka 2016 mwezi wa 12, tofauti na yale ya mwaka ya mwanzo ambayo yalikuwa na vyama vichache vya upinzani, ni kumpa Tshisekedi uongozi wa serikali hiyo ya mpito chini ya Rais Kabila hadi mwisho wa mwaka 2017 badala ya Aprili 2018. Sasa haijaeleweka kama kweli Kabila na Tshisekedi wangeweza kufanya kazi pamoja kwa kuelewana na kushirikiana. Hata hivyo, kwa bahati nzuri au mbaya, Tshisekedi alifariki dunia tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2017 kabla ya kusaini makubaliano ya kuunda serikali ya mpito. Kabla ya kifo chake alionyesha kuwa anataka mtoto wake, yaani Felix Tshisekedi, ndiye awe waziri mkuu na siyo mtu mwingine yeyote. Wakati Kabila alitaka majina matano ili aweze kuteua jina moja la kupigiwa kura kama waziri mkuu. Hivyo inashangaza sana watu wakimsifia Tshisekedi kuwa alikuwa ni mfano bora wa kuigwa wa harakati za kidemokrasia katika nchi ya Kongo, wakati hakutambua haki za watu wengine au vyama vingine kuunda serikali isipokuwa chama chake tu. Hiyo ndiyo siasa, yaani ni ubinafsi na unafiki na uchu wa madaraka. Ndiyo siasa hiyo. Hatimaye, hata hivyo, Rais Kabila alitimiza ahadi yake ya kutogombea tena na kuteua mgombea mwingine kutoka katika chama chake. Vyama vya upinzani vilimteua Fayulu kuwa mgombea wao, lakini pia baadaye vyama viwili vilijiengua kutoka katika umoja huo na vyao vyenyewe kumteua Felix Tshisekedi kuwa mgombea wao. Felix Tshisekedi ambayo tumeshasema ni mtoto wa marehemu Tshisekedi. Uchaguzi ulifanyika tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2018 na tume ikamtangaza Felix Tshisekedi kuwa mshindi katika uchaguzi huo. Matangazo hayo yalitolewa tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Lakini la kushangaza, nchi zote za magharibi pamoja na Marekani walikataa kukubali tangazo hilo la tume, wakashikilia kuwa huo au hizo zilikuwa ni njama za Kabila kuendelea kushikilia madaraka. Pia mgombea wa umoja wa vyama vile vya upinzani, yaani Fayulu, Alipinga sana matokeo hayo na akaendelea kujitangaza kwamba yeye ndiye mshindi. Hata hivyo, tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2019, Mahakama ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Jamhuri wa Kongo, ya Jamhuri ya Kongo, Demokrasia ya Kongo, yani DRC, ilimtangaza Felix Tshisekedi kuwa ndiye mshindi wa urais huko Kongo, na hivyo kuzima upinzani wa Marekani, nchi za Magharibi na vibaraka wao. Hatimaye Felix Tshisekedi aliapishwa rasmi kama rais wa awamu ya tatu ya uchaguzi wa kidemokrasia katika Kongo, na hivyo kumdhihirisha Rais Joseph Kabila kama mfadhili wa kweli wa demokrasia katika Kongo. Ingawa bado wakoloni wa zamani wa Afrika wanaendelea kuleta chokochoko katika nchi hiyo. Bila shaka, msikilizaji na mtazamaji, unaelewa kinachoendelea katika Kongo. Tumia elimu yako uliyoipata katika vipindi hivi vilivyopita kuangalia, je, Kongo inaendelea na demokrasia au kuna walakini? Hiyo na kuachia wewe. Sasa tuzungumzie mfano wa tatu, yaani mfano wa tatu wa kuonyesha mambo yalivyo ya kidemokrasia, haki za binadamu na siasa katika nchi zetu. Na mfano huu pia utatolewa kutoka nje ya Afrika, na hii au nje ya Tanzania, na hii inahusu vita vya Syria vya kumng'oa Rais Rashadi madarakani. Hii ndio mfano wa nne, vita vya Syria vya kumng'oa Rais Rashad madarakani. Na naomba tuwe pamoja, tuendelee pamoja, tuone mambo yalivyo. Je, siasa hapo inaonyeshaje? Demokrasia ipo? Haki za binadamu zipo? Wananchi, serikali ya Syria chini ya Rais Rashadi ilichaguliwa kidemokrasia na watu wa Syria, lakini baadaye kulijitokeza kundi la watu ambao hawapendi kuona au hawakupenda kuona Syria ikitawaliwa kama ilivyokuwa. Kundi hilo lilidai kuwa Kuna ukiukwaji wa misingi ya kidemokrasia. Kundi hili liliamua utatuzi wa tatizo hilo ni kung'oa utawala uliopo madarakani kwa njia ya mapambano ya silaha badala ya kusubiri njia ya demokrasia, yaani uchaguzi halali. Jambo la kushangaza ni pale nchi za kibepari au kiliberali kuunga mkono kikundi hicho cha waasi na njama zake za kuleta vurugu nchini Syria kwa lengo la eti kurudisha utawala wa kidemokrasia. Kwa wakati huo huo, kulijitokeza kundi jingine la kigaidi lililoitwa Dola ya Kiislamu, yaani Islamic State, ambalo limeenea karibu dunia nzima. Kwa upande wa Syria, makundi haya mawili ilikuwa ni vigumu kuyapambanua. Hata hivyo, nchi hizi za kibepari zilidai zinapigana vita na kundi la Dola ya Kiislamu, wakati ule ule zikiunga mkono kundi la waasi wa Syria kwa kulipatia silaha na wakati mwingine kulisaidia kupambana na majeshi ya serikali. Hivyo nchi ya Syria ilikuwa inapigana vita na makundi matatu tofauti. Kundi la kwanza ni kundi la waasi. Kundi la pili ni kundi la Dola ya Kiislamu, yaani IS, na kundi la tatu ni jeshi la nchi za Magharibi na Marekani. Baada ya kuona hivyo, baada ya Syria kuona kwamba inazidiwa nguvu, serikali ya Rashad iliomba msaada kutoka Urusi, na pia serikali ya Syria ilipata au iliungwa mkono na nchi ya Iran. Mpaka Julai mwaka 2017 vurugu hizi zilikuwa zimeisha chukua muda wa zaidi ya miaka 6. Katika nchi mbalimbali za Kiarabu, karibu nchi zote zinaitwa nchi za Kiislamu, ikiwa na maana kuwa serikali zote zinajitambulisha na dini ya Kiislamu. Hata hivyo, Waislamu wamegawanyika katika makundi mawili, kundi la Shia na kundi la Sunni. Makundi haya mawili ni hashimu au hapana, ni hasimu. Makundi haya mawili ni hasimu, yaani ni adui, maana hayaelewani. Pia unakuta kila nchi imezingatia maadili au mafunzo ya kundi mojawapo, ingawa na kundi jingine limo katika nchi hiyo, lakini linakuwa halina usemi katika maamuzi ya nchi hiyo. Hivyo utakuta nchi hizo hazielewani pia kutokana na kuwa chini ya makundi tofauti tofauti ya kidini. Kwa mfano, Irani iko chini ya kundi la Shia na Saudi Arabia iko chini ya kundi la Sunni na kadhalika. Nchi mbalimbali ziko chini ya makundi mbalimbali. Kutokana na hali hii, unakuta serikali inatoa huduma kufuatana na tuseme inatoa huduma za kipendeleo, za kupendelea pendelea, na kikundi kinachopendelewa ni kundi lile linalotawala pale ndani ya hiyo nchi. Nchi ya Syria ipo chini ya kikundi cha dini cha Shia. Hivyo ni wazi kuwa kundi la uasi lazima liwe ni kundi la Sunni. Ukweli huu unathibitishwa na kuona kuwa Iran iliunga mkono Syria na Saudi Arabia ilikuwa inaunga mkono waasi. Tukichukulia mji wa Aleppo kama mfano katika Syria, tunakuta mji huo umegawanyika katika sehemu mbili tofauti, moja ikidhibitiwa na majeshi ya serikali na sehemu ya pili ikidhibitiwa na majeshi ya waasi. Lakini pia tunakuta majeshi ya dola ya Kiislamu yalikuwa upande huo wa waasi, na ilikuwa vigumu kupambanua waasi ni wapi na IS ni wapi. Hapa ni kama kwamba IS ilikuwa inawasaidia waasi kuangusha serikali ya Syria ambayo ni ya Shia. Kutokana na ukweli huu, ni wazi kuwa IS inaundwa na Wasuni. IS inaundwa na Wasuni. Jambo hili linathibitishwa na matukio katika nchi mbalimbali ambayo yanaonyesha kuwa misikiti na vikundi vya dini vya ibada vya dhehebu la Shia vimeshambuliwa na kundi hili la kigaidi la IS badala ya kushambulia Wasuni. Kama ukweli ndio huo, je, katika Syria, nchi za Magharibi na Marekani zilizokuwa zinawasaidia waasi,
Haya ndio.
zilizokuwa zinawasaidia waasi zilikuwa zinawasaidia kina nani au zinapigana na nani? Hii ndiyo sababu Urusi iliwaambia Marekani kuacha kuwasaidia waasi, yaani magaidi, kuacha kuwasaidia magaidi. Wakati huo huo unakuta nchi za Magharibi na Marekani zilikuwa zinasaidia nchi za Iran, Iraq na Afghanistan kupigana na kundi la kigaidi la IS. Je, kwa nini nchi hizo zilikuwa zikisaidia waasi ambao wanashirikiana na magaidi? Jibu ni wazi. Nchi hizo za kibepari ziliamua kusahau adui wake mkuu ili ziweze kumpindua Rais Rashad. Hivyo mabepari wanatanguliza faida badala ya kusaidia wananchi. Kwa hiyo tunaona hapa ziliamua kusaidia mao magaidi, ingawa katika nchi nyingine zilikuwa zinapigana na magaidi. Kwa hiyo basi hawa mabepari hawa sio watu wa kuaminika. Ndugu wananchi, turudie pale, tutaendelea na kipindi hiki. Katika kipindi kijacho tutaendelea kuzungumzia mambo ya Syria na tuone mwisho wake ni upi. Asante sana.